Wananchi mkoani Tanga wametimiza haki yao ya kikatiba ya kupiga kura kwa hali ya amani na utulivu licha ya kuwepo kwa changamoto za mawakala wa upinzani kutoruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura kwa madai kuwa hawajatimiza vigezo. Azam TV ilijikita katika jimbo la Tanga mjini lenye jumla ya wapiga kura 227,000 ambao wamejiandikisha huku idadi ya vituo ikiwa ni 601. Zaidi na Mariam Shedafa.
Hapa ni shule ya msingi Sahare ambapo nyuma yangu kama unavyoona watu wamejitokeza kwa ajili ya kupiga kura na hali ni shwari kabisa katika eneo hili. Watu wanajipanga kwenye mistari na kusubiria majina yao yaitwe kwa ajili ya kuingia ndani kupiga kura.
Wetu. Kwa hiyo hakuna sababu,
Zoezi la upigaji wa kura mmeliona freshi tu, halina wasiwasi.
Mimi nimeambiwa haya hivi hapa hivi hivi, yameenda vizuri. Yeye ndiye anayejua kama yamemaliza vizuri, mpaka wametupaka sijui kitu gani hapa sasa.
Binafsi nimeona utaratibu umepangwa vizuri, mistari iko ya wanawake, ya wanaume, lakini pia kuna amani na utulivu katika kituo cha Sahare Sekondari. Lakini kubwa nimetimiza wajibu wangu wa kupiga kura na nitoe wito kwa wanatanga mjini kujitokeza kutimiza wajibu wao wa kupiga kura.
na mpaka sasa hivi mnaweza kuona kwamba kuna utulivu. Mimi nimekuja hapa nikajipanga hapa nikapiga kura yangu, hakuna shida yoyote. Lakini kubwa zaidi nimefarijika kwamba hata wale wanaohusika kuzilinda kura, nimeona mawakala wako pale wamekaa vizuri kabisa, wamependeza, wanashuhudia kura zetu ambazo tumezipiga. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwa nini uendelee kubaki hapa, kwa sababu tayari serikali, tume ya uchaguzi imeweka utaratibu mzuri wa kulinda kura. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi wa mkoa wa Tanga, sisi kama mkoa na viongozi wa mkoa tumeimarisha ulinzi katika maeneo yote. Niwasihi, hakuna sababu ya kukusanyika.
Hapa nipo katika kituo cha Mbuyuni, kata ya Ngamiani Kusini, na kulia kwangu ni wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupiga kura. Lakini pia katika kituo hiki na vituo vingine kuna changamoto kubwa ya mawakala wa vyama vya upinzani kukataliwa kuingia kwenye vituo hivyo. Na hapa nikazungumza na baadhi ya mawakala pamoja na mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha CUF Musa Mbaruku.
Mimi ni wakala kupitia tiketi cha chama cha Chadema. Hii ni asubuhi toka tulivyoamka, tumekuja katika kituo cha kupiga kura, lakini majina yaliyokuwepo ya mawakala ni mawakala wa vyama vingine. Mpaka dakika hii watu wanaanza kupiga kura, lakini mawakala wa vyama vingine hawajaingia.
Kila ninaompeleka kwenye kituo jina lake halikusoma, na vielelezo vyote wanavyo. Walituambia picha tunazo na karatasi zilizotoka huko tunazo.
Na hapa msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Tanga Mjini Daudi Mayeji anatoa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo la mawakala.
Unajua, tunapofika katika kipindi cha uchaguzi, vyama vinakuwa vinajua taratibu za kuweka mawakala. Kwa hiyo wanawaandaa mapema, wanatakiwa kuandaa mapema. Sasa kwanza, baadhi ya vituo vinakosa mawakala kwa sababu vyama havikuwa vimewasilisha kuwapisha. Yaani ile idadi ya 601 baadhi ya vyama havikuweza kuitimiza. Lakini vile vile kuna baadhi ya dosari ambazo zijitokeza wakati wa kuapisha. Kuna mwingine ameapishwa na amekusanya kile kiapo chake, ukiangalia kiapo unakuta hakusaini. Yaani ameapishwa alafu amekikusanya bila kusaini. Kwa hiyo ni mtu kama hajasaini. Kwa hiyo kuna dosari ndogo na ni watu wachache ambao hawakuweza kupata nafasi hiyo, lakini vituo vingi kama ulivyoona vina mawakala na shughuli zinaendelea vizuri.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.